Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Fadilatu Sheikh Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Kigoma, waheshimiwa viongozi wote mlioambatana na Mheshimiwa Mufti kutoka makao makuu, waheshimiwa masheikh wa mikoa wenzangu, itifaki imezingatiwa kwa kutambua uwepo wa kila mmoja aliyopo katika hadhara hii. Mheshimiwa Mufti, kwanza nianze kukushukuru kwa kunipa na vijana wako. Si makamu yangu haya, lakini umeona unipe nafasi angalau niseme kidogo mbele yako. Na kusema kwangu ni kama vile vile ambavyo wenzangu wamesema, sisi tunajifunza. Kwa hiyo pale ambapo tutakapokosea katika kuzungumza kwetu, utapita kutusahihisha na kutukosoa. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, ama kwa hakika nimefurahika sana kuona namna gani ambavyo tulivyokusanyika hapa kumlaki na kumpokea kiongozi wetu mkuu. Huyu ndiye rais wetu katika nchi yetu hii,
Takbir.
na hili ambalo tumelifurahikia ni haki yake, na ni haki yake kwa sababu nilikuwa nawaambia wenzangu, hata kama Mheshimiwa Mufti asingefanya lolote, asingefungua msikiti, asingeweka jiwe la msingi, asingefanya jambo lolote, kule kupita kwake tu na Waislamu wakamuona, kafanya jambo kubwa sana,
Sallu ala nabi.
kwa sababu ni viongozi wachache wanaothubutu kutoka kutembea maeneo mithili ya maeneo yetu kama haya. Kwa hiyo kule kukubali kwake tukutoka kwa ajili ya kuja kuwaona Waislamu wa Mahembe, basi hiyo ni sharafu kubwa sana kwetu, na tunatakiwa tumshukuru sana kwa azma yake hiyo, na hiyo ni ishara kuwa yeye anatupenda. Ni lazima tuhakikishe tunarudisha upendo kwake ili kumtia nguvu, na ndiyo maana Mheshimiwa Mufti, sisi kama wasaidizi wako katika mikoa yetu tumekula kiapo na tukasema ulipo na sisi tutakuwepo
Ashikhi Muhammad.
popote utakapokwenda. Kama miguu yetu na mikono yetu itakuwa na uwezo wa kufika mahala hapo, na sisi tutafika. Hiyo ni ahadi ambayo tumekula, ni ahadi ambayo tumeiweka na tutaitekeleza. Na sisi Mheshimiwa Mufti, wewe ni mti ulionyooka,